A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Kwa jina lake Mwenyezi Raufu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Swala na salamu zimwendee kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu, amani iwe juu yako ewe Aba Abdillah, ewe shahidi wa Karbala. Mpendwa mtazamaji, tunakukaribisha tena, ni mara nyingine tunakutana katika jukwaa letu hili, jukwaa ambalo lina majukumu ya kuangalia mbinu za kuitukuza nafsi, mbinu za kuangalia ni vipi sisi tutakwenda kupata utukufu wa nafsi na kupingana na udhalili wa nafsi. Jina langu ni Hassan Roki, na kama ilivyo ada na kawaida katika kipindi hiki ninaye mgeni wangu ni Sheikh Rashid Bakir. Nimpishe asalimie hadhira kisha tuendelee. Sheikh, salamu alaikum na karibu sana katika kipindi chetu.
Shukran sana wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.
Wa alaikum salam. Naam, kipindi kilichopita Sheikh, tulikuwa tunazungumzia kuhusu kuitukuza nafsi na tulizungumza kwa mapana.
Naam,
Tukaja tukajua mbinu za kuiboresha hali hii, yani ni vipi mtu atafikia katika kuitukuza nafsi.
naam,
Taja nafikiri mbinu kama 8. Sasa hili likawa limemalizika, lakini kuna bakia swali moja kwamba kila kitu katika hii dunia kimeumbwa na kinyume chake.
ni kweli,
Kama ulivyokuwa umetangulia kwamba mwanadamu anajua kwamba ni mkamilifu, na katika ule ukamilifu pia kuna sifa ambazo si za ukamilifu.
ndio,
Sisi tunapokuwa tunazungumza kuhusu kujitukuza nafsi, tuna shida nyingine hapa ya kwamba mtu mwenyewe anajidhalilisha, anaidhalilisha nafsi yake.
naam, ni kweli.
Ni nini kujidhalilisha nafsi?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Raufu kwa kutupa tena fursa ya kuweza kuendeleza silsila za vipindi vyetu, hii ikiwa ni awamu ya pili, na tunaanza moja kwa moja kwa kubainisha kujidhalilisha ni nini, au kwa lugha nyingine udhalilifu wa nafsi.
Yaani mtu atajuaje kwamba amedhalilisha nafsi? Naam.
Naam. Wapenzi watazamaji, tunaposema kujidhalilisha ni ile kwamba unajidunisha, unajichukulia kwamba wewe hauna thamani yoyote. Yaani ni kwamba umeidharau nafsi yako, umeichukulia kwamba nafsi yangu mimi haina thamani. Na unaposema kwamba haina thamani, bila shaka ni kwamba umeifananisha au umeilinganisha na mtu mwingine. Huenda ukawa umejiangalia kwamba mimi kwa kuwa sina mapato makuu, basi yule mwenye mapato makuu basi yeye ndiye ako na nini? Ako na utukufu wa nafsi, kitu ambacho mimi sina. Kwa hivyo hii hali ya kuidharau nafsi yako, hali ya kujidunisha wewe kama mwanadamu, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba katika umbile bora. Mwenyezi Mungu amesema kwamba hatuna haki ya kufanyaje kujidhalilisha, lakini wewe pamoja na hiyo tunafanyaje? Unajidharau na kujichukulia kwamba hauna thamani na wewe ni mtu duni mbele ya wengine.
Naam. Udunifu huu wa nani. Lakini sasa kuna kitu kingine hapa tunakuja tunaangalia, kuna mtu mwingine ni kama anaona kwamba kudhalilika, kwa mfano kuna kitu tunachoita khushu'i na tawadhu, kwamba mbele za watu yeye anajishusha, anajishusha kima.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Tofauti ya hii unyenyekevu huu wa Kiislamu na udhalili, na tunaweza tukatofautisha vipi vitu viwili hivi?
Naam. Ndio.
Vipi utajua huu ni si udhalili ni unyenyekevu, au huu si unyenyekevu tena ni udhalili?
Ndio. Ni udhalili.
Naam.
Hapa hivi swali ni nzuri na bila shaka linahitaji pia jawabu ambalo ni nzuri zaidi. Tunapokuja katika unyenyekevu ni kwamba wapenzi watazamaji, tunapaswa tujue kwamba unyenyekevu haina mafungamano yoyote na dunia. Yaani mtu anapokuwa kwamba yeye ni mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba hategemei malipo hapa duniani. Lakini tunapokuja katika kujidhalilisha ni kwamba kuna wakati mtu anafanya hivyo kwa ajili ya nini? Maslahi yake. Yaani anaidhalilisha nafsi yake mbele ya tajiri, kisa na mkasa apewe nini? Japo chochote kile.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini unapokuwa kwamba wewe ni mwenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekuja alim mbele yako, unatambua thamani ya alim ni nini, unakuwa unamnyenyekea yule alim, sio kwamba unatarajia au ni kwa ajili ya maslahi yako.
Alim.
La, unyenyekevu haina mafungamano yoyote na nini?
Ndio, ndio. Na dunia.
Na dunia, bali mafungamano yake yote ni kwa ajili ya akhera, kwa ajili ya kumridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo sisi tunapaswa tuwe wanyenyekevu kwa ajili ya nini? Kumridhia Mwenyezi Mungu, kuridhia yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, Kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu, lakini sio kinyume chake kwamba tujidhalilishe nafsi kwa ajili ya kupata kitu fulani hapa duniani.
Ndio.
Ni vitu viwili ambavyo havifanyaje, havilingani wala havipatani.
Havilingani, haviendani kabisa. Naam.
Ndio.
Kwa hiyo unyenyekevu unalingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ama tunaweza tukasema kwamba unyenyekevu wa mtoto kwa mzazi wake, kwa sababu hii ni katika amri za Mungu.
Ndio.
Akifanya hivi ni katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini kinyume chake ni kwamba labda kwa sababu amekuja mtu na anaona kwamba huyu mimi hapa nitapata chakula, anatakana haya anayapeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si kwa mwanadamu.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Kwa hapa panakuwa na udhalili, na ni shida kubwa sana hii katika jamii zetu.
Naam. Ni kweli. Ndio.
Ila sasa shida hii tunaitatua vipi?
Naam. Shida hii kuna namna ambavyo sisi tunapaswa tufanye, na moja katika njia kubwa ya kuitatua ni kuwa na elimu. Unapokuwa na elimu unatambua kwamba malengo ambayo Mwenyezi Mungu aliniumbia mimi ni malengo yepi, kwamba napoenda upande huu, je, yale malengo nayafikia au nakuwa mbali nayo. Unapoona kwamba huyu ni mtu ambaye anapaswa kuheshimiwa, ni mtu ambaye ana thamani katika jamii, kwamba mimi leo hii nikimvunjia heshima vile vile na jamii itafanyaje, inaniangalia mimi, itamvunjia naye huyu heshima, basi napaswa nifanyaje? Nijiweke mbali. Kwa hivyo elimu ndio ufunguo wa kwanza. Kuna mtu ambaye wewe unapomnyenyekea watu wanajua, aha, kumbe mtu kama fulani thamani yake ni hii, anapaswa kuheshimiwa kwa njia hii. Kwa mfano, katika riwaya tunaambiwa kwamba mzazi anapoingia nyumbani, kama ulikuwepo nyumbani wewe ambaye ni mtoto, simama, ni heshima.
Nyanyuka, nyanyuka.
Kuna yule ambaye labda ni mgeni, labda ni mtoto wa jirani, amekuja kwenu kucheza ama amekuja kwa ajili ya mambo yake. Anapoona ile hali kwamba baba ameingia, huyu amesimama, ni athari ambayo anaipata yeye.
Ndio.
Lakini anapoona kwamba baba anaingia, baba anazungumza na wewe, unamjibu hali ya kuwa hata humwangalii.
Na hata humsikizi, umwangalie.
Aha, hiyo sasa inakuwa nini? Ni kinyume. Kwa hivyo unapokuwa na elimu unajua ni kwamba ni wapi napaswa kuonyesha heshima, ni wapi napaswa kuweka nini unyenyekevu, na ni wapi ambapo sipaswi kufanyaje kudhihirisha mambo kama haya. Kwa hivyo cha msingi ni elimu.
Naam. Cha msingi ni elimu.
Naam.
Kwanza mtu ajijue, aelewe.
Naam.
Naam.
Ndio. Kando na hivi ni kwamba huenda mtu akauliza kwamba tushajua udhalili ni nini na tushajua unyenyekevu ni nini.
Ndio.
Sasa ni vipi tujue kwamba nikifanya hiki nitakuwa naidhalilisha nafsi yangu, na nikifanya hiki nitakuwa nafanyaje, namnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naidhalilisha nafsi, namnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo katika vitu ambavyo vinadhihirisha udhalili, kwanza kabisa na katika hilo jawabu ambalo tumetanguliza ni ukosefu wa elimu.
Ndio. Ukosefu wa elimu.
Naam. Wapenzi watazamaji, sasa hivi tunaishi katika zama ambazo iwapo mtu utasema kwamba hujui kitu fulani, yani huna elimu na kitu fulani, hali ya kuwa unaihitaji.
Ndio.
Maana kuna wakati huna elimu ya kitu fulani vile vile hauhitaji.
Nahitaji.
Mfano, kuna kushona viatu, ni elimu.
Ndio.
Wewe huna hiyo elimu lakini huhitaji.
Uhitaji kwa mfano.
Kwa hivyo hiyo haiwezi ikachukuliwa kwamba ni kasoro ambayo unayo.
Ndio.
Kwa mfano, wewe ni mwanabiashara, kuna elimu na fani ya kompyuta, wewe huijui, lakini pamoja na hiyo ni kwamba wewe huhitaji hiyo nini, hiyo elimu haiendani.
Ndio. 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 Haiendani na kazi yako.
Kwa hivyo hiyo haichukuliwi kama nini, ni kasoro.
Ndio.
Lakini kuna upande wa pili, kuna elimu ambayo wewe huna, hali yako unafanyaje, unahitaji ile elimu. Sasa katika dunia ambayo tunaishi saizi, dunia ya mtandao ni dunia ambayo iwapo wewe utakuwa huna elimu ya kitu ambacho unakihitaji, mwenye kulaumiwa ni nani?
Ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Wewe ni mkulima wa mahindi.
Ndio, ndio,
Ekari yako unayolima haikupi chakula kingi sana.
naam,
Na elimu ipo.
ndio,
Unahitaji kujua mbolea na mbinu za kulima ili upate zaidi, lakini wewe hujasoma.
ndio, ndio, ni wewe mwenyewe.
Huna wa kumlaumu, ni wewe mwenyewe. Naam.
Kwa hivyo inapokuja katika vitu ambavyo vinafanya sisi tunadhalilisha nafsi zetu, cha kwanza ni nini? Ukosefu wa elimu.
Ukosefu wa elimu.
Kama tulivyosema kwamba ufunguo wa kutambua ni wapi niwe mnyenyekevu na ni wapi nikifanya na kuwa nimeidhalilisha nafsi yangu, tulisema nini?
Ni elimu.
Ni elimu. Kwa hivyo kuikosa ile elimu ndiyo kitu cha kwanza cha kudhihirisha nini? Udhalili.
Naam.
Tunaporudi katika enzi za jahilia, kabla ya Bwana Mtume kuleta dini yetu tukufu, tunaona kwamba jamii ilikuwa inaishi katika hali ambayo haingii akilini, kwamba ni vipi mtu anadiriki kwamba umeruzukiwa mtoto wa kike, yule mtoto amefurahi kuja ulimwenguni, ukimwangalia unatabasamu, yaani ni mtu ambaye anafanya wewe unaitwa baba.
Ndio.
Pamoja na hiyo yote unafanyaje?
Unaenda unamzika.
Unaenda unamzika. Vipi? Ni ukosefu wa elimu. Na ndio maana iliitwa nini? Enzi za jahilia. Bwana Mtume alipokuja na dini yetu tukufu alituletea nini? Alituletea nuru. Alituletea nini? Elimu. Kwa hivyo katika hali hii, iwapo unataka kuitukuza nafsi yako, hutaki kudhalilika, kama kuna kitu unahitaji, kama kuna fani unahitaji, unatakiwa ufanyaje?
Kaisome.
Kaisome, kaitafute. Nukta ya pili ni kuwa omba omba. Niambie, ni dini ipi ambayo inamtukuza omba omba? Ni jamii ipi ambayo inaitukuza omba omba? Hakuna dunia nzima. Unapokuwa omba omba ni kwamba hata huwezi kuzungumza na mtu. Yaani kwa mfano pale umenyoosha mkono, hata yule anayekuja kukupa kitu huwa anaona aibu kuamiliana na wewe.
Ndio.
Kama anakupa kitu huwa anakidondosha ima chini au anakurushia wapi? Mkononi. Yaani hata kukugusa mkono mwenyewe hataki.
Mkononi.
Je, wewe sio mwanadamu? Wewe ni mwanadamu. Je, kuna tofauti kati yenu? Hakuna tofauti. Lakini ni kwa nini hataki hata kuamiliana na wewe? Ni kwa sababu ya ile hali ambayo umejiweka kwamba wewe ni nani? Omba omba.
Na mtu kama huyu hata kisheria ushahidi wake haukubaliki.
Naam. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshajidunisha. Unapokuwa omba omba, hata kama wewe ni baba katika familia, hauna thamani. Je, utamwambia nini mwanao?
Ndio.
Uwezi hata kumtuma. Kwa hivyo hii ni hali ambayo kwanza katika jamii unakuwa umechukiwa. Na unapokuwa umechukiwa, hata kama wewe mwenyewe unakuwa unajiona kwamba mimi ndio mkubwa labda kiumri au labda mimi nina kitu fulani, lakini maadamu jamii imekuchukia, maadamu kwamba watu wanakuchukulia kwamba wewe ni duni, hata ujithamini kiasi kipi, moyoni mwako utajua kwamba mimi sio chochote si lolote.
Si lolote. Naam.
Kwa hivyo hali hii ya kuombaomba, na ni vipi tutaiepuka? Tumetanguliza kusema kwamba hakuna jamii wala dini ambayo inafanyaje inamtukuza ombaomba.
Inauru. Hakuna.
Kwa hivyo cha msingi ni kwamba tuchakarike. Mwenyezi Mungu amekupa uzima. Kuna wale ndio wanaomba kwa kweli, wana haki ya kuomba, lakini unapata wengine ambao ni wengi zaidi, wana uwezo wa kufanya kazi, wana uwezo wa kuuza hata zile vitu vya chini wakapata chakula cha halali, lakini wanakuwa ni wazembe, wanaendekeza uvivu, wanaamua kufanyaje? Kuombaomba na kuwa mzigo katika nini?
Kuombaomba.
Katika jamii.
Jamii? Naam.
Na ni aibu, kitu ambacho hata dini yenyewe imefanyaje?
Imekataa.
Imepinga. La tatu, kujipendekeza kwa watu. Sasa hapa ndiyo tofauti kamili ya kujidhalilisha na unyenyekevu inadhihirika.
Kujalisha na unyenyekevu. Naam, ndio, ndio, ndio.
Huyu mwenye kujipendekeza kwa watu, mafungamano yake yote na hii tabia yake ni kwa ajili ya nini?
Ya dunia.
Dunia.
Waila kwa nini ujipendekeze kwa watu? Kwa kujipendekeza kwa watu hutofika peponi.
Kwa kuwa unahitaji kitu, ndio huwezi ukafika. Katika awamu ya kwanza, kama wapenzi watazamaji watakuwa nakumbuka, tulisema kwamba dunia ni duni. Dunia yenyewe ni asili ya udhalili.
Ndio.
Yeyote mwenye kuipenda udhalili na yeye pia ni nani?
Ni dhalili.
Ni dhalili. Mwenye kupenda au kufuata kitu ambacho ni duni, yeye ni nani?
Ni duni.
Ni mtu duni. Kwa hivyo unapojipendekeza ima kwa mwanamke kwa ajili labda unataka afanyaje, akubali penzi lako, unakuwa unajifanya kwamba wewe ni mtumwa kwake kwa yale yote ambayo atakuamrisha, pamoja na kwamba haingii akilini, pamoja na kwamba ni kinyume na maadili, ni kinyume na dini, upo tayari kufanya. Kwa nini?
Ndio, ndio.
Kwa ajili unajipendekeza kwake. Umeiuza akhera yako kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya ndio.
Kujipendekeza. Tunaporudi katika uwanja wa Karbala, kuna watu waliahidiwa kwamba iwapo utafanya kitu fulani utakuwa gavana wa nini?
Warei kwa mfano.
Urei kwa mfano,
Omar Saad ndio ni nani huyo? Omar Saad huyo.
yeye mwenyewe.
Naam, ndio.
Kuna watu waliambiwa kwamba lau utakuja na kichwa cha imam basi utapokea dirham kadha wa kadha wa kadha.
Cha ajabu ni kwamba walipopeleka kile kichwa walifanywaje?
Hakuna.
Walipigwa upanga.
Pigwa panga.
Yaani yule ambaye ulikuwa unajipendekeza kwake, pamoja na kwamba umeiua kipenzi cha Bwana Mtume, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao riwaya inatuambia, Bwana Mtume anatuambia yeyote mwenye kumuudhi kipenzi chake ni sana nani? Kumuudhi yeye Bwana Mtume.
Ndio, ndio.
Na mwenye kumuudhi Bwana Mtume ni sana kumuudhi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala.
Na mwenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake ni nini?
Ni moto.
Yapo wazi. Kwa hivyo mtu anajipendekeza kwa mwanadamu mwenzake kwa ajili ya nini? Ya maslahi yake. Kwa hivyo unapotaka kuidhalilisha nafsi, unafanyaje? Unajipendekeza kwa mtu. Na hapa mtu haangalii anapoteza nini, kwa sababu unaporudi katika uwanja wa Karbala, wale mabwana wanasema kwamba wanajeshi wanasema kwamba muda wa swala umefika, wanatoa adhana. Kwa hivyo wao wanaona kwamba wao wanaswali na upande wa pili pia unafanyaje?
Anaswali.
Unaswali. Yaani jeshi la maadui wanaswali, jeshi la imam wanaswali.
Na Imam Hussein naye anaswali na watu wake na
Kisha hao hao watu wanaamini kwamba swala yao itafanyaje?
itaswihi. Tupumzike kidogo alafu turudi katika mfano huu.
Naam.
Mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunaangalia vitu vinavyodhihirisha udhalili wa nafsi na ni vipi mtu atakuwa anapingana navyo.
Naam.
Tulikuwa tunaangalia Umar Saad na jeshi la Yazid, hasa huyo alikuwa ameahidiwa na mwisho hakupewa.
Naam. Ndio.
Alafu kuna hawa ambao wanaswali yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a, wanafikiria wao pia swala zao zinakubalika.
Naam. Naam. Ndio.
Naam,
Halakuwa ipo wazi kwamba haiwezekani swala yako ikakubaliwa. Yaani wewe unamfuata imamu yule anayeongoza swala, hali ya kuwa huku hivi kuna mjukuu wa Mtume anaongoza swala.
anaongoza swala.
Wewe unategemea ni swala ipi hapo ya kukubaliwa? Maana wakati unapokuja kuswali katika jamaa, kuna wakati yule imamu mwenyewe anakuwa ni nini? Ni sababu ya swala zenu kufanyaje? Kupokelewa. Sisi kama tulivyosema ni kwamba sisi hatupo kamili, tuna makosa yetu. Wakati mwingine unajaribu kuswali lakini ndio unakumbuka vitu ambavyo ulifanyaje, ulivipoteza, ambalo ni jambo la kawaida, lakini tunapaswa tujitahidi tufanyaje, tuitoe.
Ndio tuache, ndio
Sasa hapa kuna imamu, kuna mjukuu wa Mtume. Yaani ni vipi uiruhusu nafsi yako mjukuu wa Mtume aongoze swala kisha wewe uona swali nyuma ambaye sio huyo mjukuu wa Mtume? Hii yote inaonyesha nini? Ni kwamba umedhalilika. Na kwa nini walidhalilika? Kwa ajili ya kuipendekeza nafsi zao. Wamejipendekeza kwa Muawiya, wamejipendekeza kwa nani? Kwa Yazid, wamejipendekeza kwa dunia. Mimi nataka ugavana, kwa hivyo nipo tayari kufanya chochote kile, na unapoangalia ili nipate hiyo.
ili nipate ugavana
Na ukiangalia katika historia tunaambiwa nini? Alikuwa anasema kwamba nitatubu, yaani mimi malengo yangu niafikie, lakini kwa kuwa nimemuua imamu nitafanyaje?
matatu
Nitatubu. Lakini je, hata alifika huko? Hakufika. Kwa hivyo unapokuwa umeipendekeza dunia, umeiendekeza dunia na ukaipa mgongo ahera, tambua ni kwamba hata mwisho wako haitakuwa nini?
hautakuwa mzuri.
Hautakuwa mzuri. Dunia ni dunia, haina cha kukupa kando na kitu ambacho ni nini? Ni duni. Mtihani mkubwa unakuja ni kwa wasomi,
Ndio,
bila kubagua. Maadamu wewe ni msomi katika jamii, hatujali kwamba wewe ni msomi wa kidini Au wewe ni msomi wa taaluma hizo zingine, jamii inakuheshimu kwamba wewe ni nani? Ni msomi. Msomi ana jukumu la kufanyaje? La kuboresha jamii ambayo anafanyaje, anatokana nalo.
Anafanya
Hii ni jamii yangu, mimi ndio daktari hapa hivi. Natakiwa niwe na mienendo ambayo hata yule ambaye ni mwanafunzi akiniangalia anasema mimi nataka niwe kama nani?
Kama yule mwalimu.
Daktari. Mimi kama shehe katika jamii natakiwa niamiliane na watu kwa njia ambayo hata watu wakiona ninavyoamiliana wanasema aha, kumbe watu wanapaswa kufanyaje? Kuwa na hivi.
Kuamiliana hivi.
Kwa hivyo maadamu wewe ni msomi bila kubagua, basi hatupaswi kujipendekeza. Hili ni kitu ambacho watu wengi inawaponza. Mtu ni profesa, kwa ajili ya maslahi yake anajipendekeza kwa dhalimu.
Profesa.
Tunaporudi katika historia ya maimamu,
Ndio.
tunapoangalia wasomi wa dini katika kile kipindi, watu ambao walikuwa ni wanafunzi wa Imam Sadiq alayhi salam, wanafunzi wa maimamu, watu ambao walikuwa ni tegemeo, lakini cha ajabu ni kwamba walijipendekeza kwa nani? Kwa wale madhalimu, kwamba hapo tayari kuungana mkono na utawala dhalimu kumpinga nani? Imamu. Kwa nini walikuwa wakifanya vile? Walikuwa wanaitaka nini? Dunia. Pamoja na kwamba ni wasomi, ni watu ambao walikuwa wakiitwa mahukama. Huwezi ukasoma kwa Imam Sadiq alayhi salam ukawa si msomi, ukawa si alim, lakini hawa hawa watu walikuja wakamgeuka imamu, wakaenda
Ndio. Wakaanzisha mambo yao.
naam, wapo tayari kutoa fatwa ambazo zinapingana na dini kwa ajili ya nini?
Naam.
Dunia. Je, kuna udhalili zaidi ya hii?
Hakuna.
Sisi wasomi tunapaswa tuwe mbali na swala hili la kujipendekeza.
Ndio.
Unataka msaada, sio lazima ujipendekeze. Fanya bidii, Mwenyezi Mungu anakuona.
Kwa sababu ukianza kujipendekeza, ipo hata ile haki yako ambayo ni haki yako utashindwa kuidai.
Naam, ndio, ndio, utashindwa.
Maanake sasa naam.
Kingine, unapojipendekeza kwa mtu, tuseme ndio bosi wako, bosi anataka ufanye kinyume, utakataa? Huwezi ukakataa. Kuna hili kisa lilitokea kwamba ni bwana, imetokea huku katika jamii yetu kwamba tuna alim, ni msomi, anategemewa, lakini ana rafiki ambaye ni tajiri.
Ndio. Anategemewa.
Mke wa yule rafiki yake akaja akamlalamikia kwamba wewe kwamba ni alim, mimi nataka talaka kwa nani? Mume wangu. Yule mume alikuwa amekataa kufanyaje? Kutoa talaka.
Kutoa talaka.
Kwa hivyo akaenda wa yule mke.
Yule mume wa mke. Ndio.
Kwa hivyo yule mama akaona tuko na alim, wacha nini, kwamba toa hukumu, maanake dini nasema kama masharti haya haya yatatimiza, basi una haki ya kufanyaje?
Sio kuna Ali, mwacha niende kwake akanipe.
Lakini alipoenda kwa yule alim ilikuwa ni kinyume,
Ajib.
yaani haki haikufanyaje? Haikutendwa. Kwa nini haikutendwa? Kwa sababu ya nini? Kujipendekeza. Kwa hivyo pamoja na kwamba huyu ni alim, jamii yako inapoona kwamba wewe unanunuliwa kwa thamani fulani, basi inakuwa hauna thamani tena katika nini?
Hamna thamani tena.
Unaipoteza dini, unaipoteza jamii.
Imam Ali anasema na thamani ya nafsi zenu ni pepo, msiuze kwa kilicho duni ya hicho.
Ndiyo, ni kweli. Somo muhimu sana. Nukta ya nne ni kumwasi Mwenyezi Mungu. Unapomwasi Mwenyezi Mungu moja kwa moja umekuwa umefanyaje? Umeidhalilisha nafsi yako, hata kama watu watakuwa hawajui, mwenyewe unajua kwamba nilichokifanya hakipaswi.
Umedhalilisha nafsi yako.
Katika enzi za Imam Sadiq alayhi salam, mmoja katika wafuasi wake alianza tabia ya kufanyaje? Kunywa pombe. Mfuasi mwingine akaenda akamshtakia, akaenda kwa imamu akamwambia, bwana imam,
Huyu bwana mnywaji wa pombe.
ameanza hii tabia. Alikuwa hana hii tabia, lakini amefanyaje?
Ameanza
Anakunywa kisirisiri. Imam alifanyaje? Angalia namna imam anavyotufunza sisi hata wasomi na pia watu katika jamii, viongozi, namna kurekebisha mambo katika nini? Katika jamii.
katika jamii.
Imam alimuita yule bwana akamwambia, wewe mfuasi wangu, tambua vitu hivi viwili. Unapofanya ibada, kwa kuwa wewe ni mfuasi wa Ahlul Bait, hata ile thawabu unayoandikiwa unaandikiwa ya hali ya juu. Kwa nini? Kwa kuwa wewe ni mfuasi wetu.
Ndio.
Kinyume chake pia ni ukweli.
Aha.
Wewe ni mfuasi wangu, mimi ni imamu wako.
Ndio.
Unapofanya maasi, hata ile dhambi unayoandikiwa ni kubwa kuliko nini?
Maasi ni kubwa kuliko nani?
Ile inayostahiki.
Ndio, ndio.
Angalia namna anavyomrekebisha Huyu mtu. Mimi na wewe tungefanyaje?
Ah.
Tungeanza kumwambia, kumkejeli, mbona unakunywa pombe, unatuaibisha.
Mm.
Lakini angalia mbinu ambayo imam anatumia, mbinu ambayo inamgusa yule bwana. Kwa hivyo anakaa chini, akili hapa inahukumu. Mimi wapo ninaposwali thawabu yangu ni zaidi ya ile ninayostahili kwa ajili mimi ni mfuasi wa imam.
Ndio.
Sasa kwa nini niwache swala? Kwa nini niache kufunga suna niende nifanye nini? Maasi. Kitu ambacho itafanya niandikiwe kile ambacho sistahiki hata kuandikiwa.
Asante. Mhm.
Kwa hivyo kumwasi Mwenyezi Mungu moja kwa moja inafanyaje? Inamdhalilisha mwanadamu. Kuna huyu alim, watu wanamfuata, jamii inamfuata. Ilipofika wakati wa umauti, ndio roho pale inatolewa kama ada na desturi ni kwamba anatakiwa akumbushwe kusema nini? Shahada. Sasa wale waliokuwa karibu yake kila wakijaribu kumwambia bwana sema shahada, yule bwana akianza tu anapatwa na kigugumizi, haongei.
Anakataa. Hawezi kuongea.
Kila anapojaribu anashindwa. Ile hali ikaendelea. Sasa wale waliokuwa wamemzingira wakawa wanashangaa, huyu ndio alim, huyu ndio tegemeo, huyu ndio huwa ameshindwa.
Ameshindwa kusema shahada. Huyu ndiye anayesomesha watu shahada. Ndio.
Ndio hali ya kuwa yeye watu wengine wanapofariki anawakumbusha na wale wanasema, inakuwaje huyu leo hii? Sasa Mwenyezi Mungu alitaka kutuelimisha.
Mm.
Mwenyezi Mungu akaiondoa ile hali, hakufariki.
Mm.
Baada ya kupata afueni, akaulizwa, bwana wewe,
Mhm.
tulikuwa tunakumbusha usome shahada, lakini ulikuwa unafanyaje? Unashindwa.
Ulikuwa unashindwa ni nini? Shida iko wapi?
Kwa nini?
Mm.
Yule bwana akasema, mimi nilikuwa ni mnywaji wa pombe. Huyu ni alim, anasema mimi nilikuwa nakunywa pombe kama dawa. Maana kule katika jamii zetu kuna baadhi ya magonjwa yanaaminika kwamba bila pombe afanyaje?
Ndio, ndio. Ni dawa. Haponi, haponi.
Hayaponi. Lakini angalia hichi kisa.
Naam.
Huyu ni alim, alikuwa hanywi pombe kwa ajili ya kulewa, alikuwa anakunywa pombe kwa ajili ya nini?
Eh. Mm.
Tiba, kitu ambacho sisi tunakiamini kule nyumbani.
Tiba. Ni kimeruhusiwa yani.
Ndiyo.
Eh, ndio.
Lakini pamoja na hiyo anashindwa kutamka shahada.
Mm.
Mtu anayeshindwa kutamka shahada, unategemea ni kipi kinamsubiri kule?
Maswali magumu sana.
Maswali magumu. Kwa hivyo tunakuja hapa katika swala la kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja ni kitu ambacho kinaidhalilisha nini? Nafsi. Matokeo yake ni kwamba hapa, pamoja na kwamba wewe ni alim, wakati wako wa kufariki umefika, unashindwa kufanyaje?
Mm. Kutoa shahada.
Naam.
Mm.
Nukta nyingine, kama muda utakuwa unaturuhusu,
Ndio, ndio, tuna dakika 3, 2.
ni kuipenda dunia.
Naam.
Nukta hii tumeizungumza sana na ni ugonjwa wa watu wengi sana, kuipenda dunia. Unapopenda dunia, kama wanavyosema wataalamu, ni kwamba huwezi ukapenda dunia wakati huo huo unaipenda nini?
Akhera.
Akhera. Chukulia kwamba kuna bilauri la maji. Unapotia maji yakawa nusu, ni kwamba kuna nusu ya maji na kuna nusu ya nini? Hewa.
Mhm.
Kila unapozidisha maji ni kwamba ile hewa inafanyaje?
Ile hewa inakuwa displaced, inaondoka. Mm.
Inaondoka, inakuwa ni kidogo. Wapenzi watazamaji, moyo wetu pia uko aje? Uko vivi hivi kama bilauri.
Kwa hivyo.
Maadamu mapenzi ya dunia yamechukua nafasi katika moyo wako, basi mapenzi ya ahera hayana nafasi pale.
Mm.
Kwa hivyo kadri unavyoingiza mapenzi ya ahera, ndio kadri ambavyo mapenzi ya dunia yanafanyaje? Yanatoweka. Kuipenda dunia ni moja katika njia ya kuidhalilisha nini? Nafsi zetu, kitu ambacho tunapaswa tukiwache. Nitamalizia vile vile kwa kuzungumzia alim huyu wa pili.
Dakika moja.
Naam. Wakati wa mauti umefika, anataka kufariki, hali ni kama ile ile, anapatwa na tabu kweli kweli, tabu kweli kweli, hakuna kitu anachoweza kufanya.
Mm. Ndio. Mm.
Huyu bwana alifariki, huyo alim yeye alifariki, hakupata fursa kuja kueleza watu tena.
Mm. Alifariki. Eh, ndio, alifariki.
Kwa hivyo baada ya kufariki, miongoni mwa wanafunzi wake akamuota, akamuuliza, ni vipi ulikufa katika hali ya utata sana, shida ilikuwa ni nini?
Mm.
Akasema pale bwana Malakul Maut alipokuja, shetani pia naye alifanyaje?
Ndio.
Alikuja, nilikuwa namuona.
Eh.
Shetani alikuwa akiniambia, bwana wewe ukimkubali Mwenyezi Mungu na ukasoma shahada, ile pesa uliyoificha pale nitaambia watu.
Ah.
Sasa yule bwana alikuwa anapenda hela kuliko chochote kile. Yaani ile tamaa yake ya ile hela aliyoificha kwamba mtu mwingine asipate.
Mm.
Yaani kupitia hiyo mbinu shetani amemchezea akili, amemteka akili mpaka akashindwa kufanyaje?
Mm.
Kufariki. Amefariki katika hali ambayo hakupaswa kufanyaje? Kufariki.
Kufariki.
Wapenzi watazamaji, hadi hapo tunafikia tamati, na ni kuomba Mwenyezi Mungu kwamba tuwe ni yeah, shukran.
Mm. Ndio, asante sana, asante sana. Asante sana. Na mpendwa mtazamaji, kama anavyosema shekhe hapa, ndipo tunapofika mwisho wa kipindi chetu cha siku hii ya leo. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu amekuwa ni Sheikh Rashid Bakir kutoka kwetu sote wawili, fi amanillah. Hadi wakati mwingine, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.